Ya bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Mange Kimambi na yeye pia bwana ameweza kuelezea ishu nzima ya huyo mwanamke wake mpya na Haji Manara, ambaye Haji Manara kakanusha kwamba sio mwanamke wake bali ni designer wake. Sasa Mange Kimambi anasema Haji Manara amesababisha matatizo makubwa sana sana kwenye maisha ya huyo mwanamke toka siku ile alipomposti na kudai kwamba jamaa anaanzisha Manara aliandika kwamba it's time to start a new chapter. Nasema it's time sijui tu nini, kwa maana yake ni kama anaanza maisha yake mapya. So anasema Mange Kimambi kwamba tangu Haji Manara aonekane kuwa karibu na huyu binti, kiukweli huyu binti kunasemekana kuna matatizo makubwa ambayo yameweza kumpata kwenye maisha yake, na anasema kwamba Haji Manara bwana, inatakiwa amuache huyu mwanamke kwa sababu amevuruga kinyama maisha yake. Juma Lokole nimetoka kuletea kitu ambacho kakisema kwamba huyu mwanamke bwana wa Haji Manara ni mke wa mtu na amevunja ndoa yake ili kuja kuenjoy mjini. Kwa mujibu wa Juma Lokole ni kwamba huyu mwanamke ameupenda umjini kuliko maisha ya ndoa ambayo alikuwa akiishi na mkewe na mmewe. Kwa hivyo hajapewa talaka, bado ni mke wa mtu halali, lakini ametoroka huko alipokuwa akiishi Tanga na mme wake, amekimbilia Dar es Salaam. Sasa Mange Kimambi pia amesema Haji Manara kavuruga kweli kweli maisha ya huyu binti. Maana yake ni kwamba ni kile kile ambacho Juma Lokole alikizungumza. Tumsikilize Mange Kimambi.
Ndugu zangu, Haji Manara kaleta balaa leo kwenye maisha ya huyo msichana, huyo Ahlam. Kaleta balaa. Huyo msichana kichomkuta kaleta balaa jamani. Yaani leo hata sio story. Yaani na evidence na wapeni. Eh? Kwa hiyo niwakute kwenye app na kwenye subscription. Haji ameleta balaa. Haji, hebu stop this jamani. You're too old. You're too old to be doing this. Afu sasa hivi you're just destroying us maisha ya huyu msichana for nothing. Hebu just stop it jamani, stop it. Eh? Anyway, bwana Haji. Mpaka nimechoka kusema kweli. Hebu naomba niwakute kwenye app na kwenye subscription channel. Wenyewe mtaangalia ushahidi alafu mta make a judgment. Mta make a judgment wenyewe. But hapana. Haji has to be stopped now.